Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali: je, unataka mbingu zote na ardhi zote zikuombee msamaha kwa Allah? Jina letu la somo, je, unataka mbingu zote saba na ardhi zote saba na vilivyomo vikutakie msamaha kwa Allah? Narudia, ndiyo jina la somo letu. Je, unataka mbingu zote saba na ardhi zote saba na vilivyomo kwenye mbingu na ardhi vikutakie maghfira kwa Allahu? Unataka hivyo? Haya, kama unataka hivyo, DUMU NA URADI HUU. Dumu na uradi huu, uradi mfupi wenye malipo makubwa sana. Man qala, yeyote atakayesema. Hii man qala ni kauli ya nani? Hii man qala, yoyote atakayesema, anayesema yoyote atakayesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na mtume wake Yahya ibnu Zakaria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipata kuzungumza na mtume wake Yahya ibni Zakaria. Katika maneno aliyozungumza naye ni haya. Alimwambia Yahya ibni Zakaria, akamwambia, man qala, yoyote atakayesema subhana man ta'azzaza bil'izzati, subhana man ta'azzaza bil'izzati, subhana man ta'azzaza bil'izzati wa qahara al'ibada bilmauti, wa qahara al'ibada bilmauti, wa qahara al'ibada bilmauti. Mtu atakayesema maneno haya tu akayafanya ni uradi wake wa kudumu. Huwa inatokea mwezi wa Ramadhani tunazungumza na haya yakiwemo subhana almaliki alqudus, subhana almaliki alqudus, subhana almaliki alqudus, huwa tunasema hayo, wa qahara alibada bilmauti walfanal. Sasa miongoni mwa maneno haya yanatoka mbali sana. Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Yahya ibn Zakaria, ni mtume huyo, man qala, atakayesema subhana man ta'azzaza bil'izzati wa qahara alibada bilmauti, akisema hivyo istaghfarat lahu, humwombea msamaha mtu huyo, as-samawatu, mbingu zote, as-samawatu, mbingu zote, wal arduna, na ardhi zote, wal arduna, na ardhi zote, wa man fihinna, na viumbe vyote vilivyomo katika mbingu hizo na ardhi hizo. Subhanallah. Ni katika uradi ambao tunasubiri mwezi wa Ramadhani tu, mwezi wa Ramadhani tu. Na mwezi wa Ramadhani wenyewe tunasubiri ile kumi la mwisho lile la tudumu na uradi huu. Subhana man ta'azzaza bil'izzati wa qahara al'ibada bilmauti, na wengine huwa wanaongeza pale walfanal. Mwenyezi Mungu alimwambia Yahya bin Zakaria, atakayesema hivi istaghfarat lahu samawati wal ardun, vitamuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu mbingu zote na ardhi zote, wa man fihinna, na vilivyomo katika mbingu na ardhi. Hii ilitokeaje?
Ilitokea hivi. Siku moja Yahya ibn Zakaria salatu llahi wa salamuhu alaihi alienda kutembelea makaburi. Alipofika kwenye kaburi la Daniel, akasikia ndani ya kaburi uradi huu ukisomwa, akasikia sauti inatoka ndani ya kaburi ikisema maneno haya: subhana man ta'azzaza bil'izzati wa qahara al'ibada bilmauti, subhana man ta'azzaza bil'izzati wa qahara al'ibada. Akasikia sauti yani inasemwa, inarudi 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 inarudi. Nabiullahi Yahya ibn Zakaria akastaajabu kwamba mbona ili kaburi linaeleza maneno haya. Akiwa anastajabia maneno hayo, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongea na Yahya ibn Zakaria akamwambia, yoyote atakayesema maneno hayo unaoyasikia sauti hiyo ikitoka kwenye kaburi la mja wangu mwema Daniel, basi thawabu zake ni hizo. Akamwambia mtume wake Yahya ibn Zakaria. Maelezo haya unaweza kuyatoa wapi? Sungusungu, mbona maelezo haya kama hayasemwi semwi hivi? Mbona maelezo haya kama mapya mapya kwenye masikio ya watu baadhi yao? Naam, kamata kitabu hiki. Kamata kitabu kinaitwa Al-Hawatif, Kitabul Hawatifi, Kitabul Hawatifi. Kitabu hiki ni cha Ibnu Abi Dunya, ni kitabu cha Ibnu Abi Dunya. Kwa chapa ya kitabu hiki nilicho nacho mimi, soma ukurasa wa 28. Kwa chapa ya kitabu nilicho nacho mimi, soma ukurasa wa 28. Haya maelezo utayakuta na hizo jazaa anazopewa mtu utazikuta hapo. Kwa hiyo Allah Allah, Waislamu, hebu tudumu kusoma uradi, ufanye kuwa ni uradi wako wa kawaida, urudie urudie mara kwa mara kuusema. Ni uradi laini kwenye ulimi kuutamka, mfupi maneno yake kuyasema, lakini malipo yake ni makubwa. Subhana man ta'azzaza bil'izzati, utukufu ni wa ambaye ametukuka kwa utukufu wake. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka kwa utukufu wake. Wa qahara al-ibada bilmauti, na amewateza nguvu waja wake wote kwa kifo. Nani anaweza kupinya kifo? Ukikariri maneno haya utapata malipo hayo. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.